Mchezo tumeweza kuona kati ya Taifa Stars na Zambia na matokeo ambayo yameweza kidogo kutuhuzunisha kama Taifa Stars kwa sababu ni matokeo ya kikatili. Tumeongoza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili mpaka dakika ya 87. Mchezo ulikuwa ni mzuri kwa sababu Taifa Stars waliweza kucheza vizuri hasa kwenye kipindi cha kwanza, waliweza kufanya mashambulizi ya kushtukiza na mwisho wa siku tukaweza tukapata goli kupitia kwa Simon Msuva akipokea pasi kutokea kwa Kapteni Mbwana Samatta baada ya huyu kiungo mkabaji huyu nani huyu anaitwa Himid Mao kupora mpira kutokea kwa mchezaji wa timu ya Zambia. Kwenye kipindi cha pili kidogo mambo yalionekana kidogo kuwa tofauti kidogo, kwa sababu Zambia nao kidogo walikuwa wakitafuta jinsi gani wanaweza wakasawazisha goli, na ndio maana kocha wa Zambia Avrangrant aliamua kuwatoa wachezaji kidogo wa nje na kuwaweka wachezaji ambao kidogo wana uzoefu na soka la Afrika, akiwepo Kennedy Musonda ambaye yeye amewasoma wachezaji wengi wa Stars kwa sababu anacheza nao katika ligi ya Tanzania. Vile vile aliweza kumuingiza Clatous Chota Chama ambaye naye vile vile ana uzoefu na wachezaji wanaocheza ligi ya Tanzania kama wakina Mwamnyeto, wakina Ibrahimbacca na wachezaji wengine. Lakini nikizungumza labda wapi Taifa Stars walipokosea, naweza nikasema Taifa Stars kocha kidogo alizingua kwenye upande wa substitution kwa sababu tuliweza kuutawala mchezo wa leo hasa kwenye eneo la katikati kwa formation ya kocha aliyoingia nao kwenye kipindi cha kwanza na mpaka ule muda ambao Taifa Stars wanafanya substitution kwenye kile kipindi, nadhani kipindi cha pili kwenye dakika za kuanzia 70 hivi. Palikuwa na Himid Mao, palikuwa na Faisal Salum, vile vile palikuwa na Mzamiru Yassin. Na Tanzania iliweza kuwashika Zambia kwenye eneo la katikati kuanzia kipindi cha kwanza, na ndio maana ukiangalia hata kwenye ball possession Tanzania alikuwa akimiliki kwa nafasi kubwa sana. Lakini makosa madogo ambayo yalisababishwa na kutokuwa na umakini hasa kwenye eneo la katikati baada ya kufanya substitution pale, tuliweza kuona Zambia waliweza kupata mpira wakafanya shambulizi la haraka haraka, ikapigwa cross ikamkuta Kennedy Musonda akapiga kichwa, mwisho wa siku Mwamnyeto ukamgonga mpira Mwamnyeto na kutoka nje na kusababisha kona ya kwanza. Waliweza kufanya clearance baada ya kupigwa ile kona Mwamnyeto aliweza kufanya clearance kwa kupiga tena kichwa ikasababisha kona ya pili ambayo ndio kona iliyoweza kuzaa bao baada ya Patson Daka kupiga kichwa na wachezaji wa Taifa Stars hawakuwa makini kuruka naye, ikasababisha waweze kupata bao la kusawazisha. Matokeo ambayo kusema kweli sisi kama Watanzania tumeyachukulia kwenye sura ambayo ni negative, kwa sababu tulikuwa tuna uhakika kwamba tukiweza kushinda mechi ya leo kati ya na Zambia itatutengenezea urahisi wa kwenda kupambana dhidi ya Demokrasia ya Kongo. Sasa ili Tanzania aweze kuvuka kuelekea kwenye hatua ya makundi, inatakiwa aweze kumfunga Kongo kwenye mechi inayofuata, kwa sababu bado nafasi tunayo. Anayeongoza kundi ana pointi 4 ambaye ni Morocco, akiwa ameshinda mchezo mmoja na kudraw mchezo mmoja. Matokeo tuliweza kuyaona kati ya Morocco na Congo, wametoka goli 1-1. Kwa hiyo anayefuata ni Zambia ana pointi 2 na Congo naye akiwa na pointi 2. Kwa hiyo Tanzania akishinda mechi dhidi ya Congo anakuwa na alama 4, ambapo tunaona kabisa kwamba kuna ugumu wa Zambia kwenda kumfunga Morocco. Kwa hiyo nafasi bado tunayo kama Taifa Stars, lakini kwa matokeo ya leo kidogo yameweza kutunyong'onyesha. Kwa hiyo natumaini makocha wetu wanaweza kuwa makini katika mchezo unaofuata dhidi ya Kongo na tunaweza tukapata matokeo mazuri ambayo yanaweza kusababisha Taifa Stars tukafuzu kuelekea hatua inayofuata.